Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nimekuletea ripoti kamili kuhusiana na usajili utakaofanyika ndani ya dirisha dogo la usajili Yanga Sports Club. Ni kwamba nitaanza na gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo, gazeti la tarehe 20 ya mwezi wa 12 2020, Jumapili tulivu, gazeti la Sports Extra ambayo limetrend kwa siku ya leo. Mara baada ya kukusomea gazeti hilo na habari picha jinsi inavyosoma, lakini pia nitakuletea habari kuhusiana na usajili wa raia wa Rwanda, mchezaji ambaye ni hatari kabisa anayefahamika kwa jina la JAQUES TUYISENGE. Unaambia kwamba JAQUES TUYISENGE in, CARLINHOS out. Nikianza na gazeti la Sport Extra, habari picha inasema hivi: kwa huyu Saido mtanuna sana, atua dakika 45 afunga na kuasisti, apewa ufalme Yanga. Wasomaji wa Sport Extra waendelea kujizolea zawadi. Yanga striker Mkongo, mambo safi kabisa, milioni 280 za mshusha TUYISENGE Yanga. 7 akabidhiwa faili la Platinum usiku na ataja kitakachowapa ushindi. Hilo ni gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo, gazeti la Sports Extra. Habari kamili kuhusiana na usajili wa JAQUES TUYISENGE kupitia dirisha dogo la usajili ndani ya Yanga. Habari hiyo iko hivi: TUYISENGE in, CARLINHOS out. Usishangae siku ukiona Yanga inamtambulisha striker mwenye nguvu na urafiki mkubwa na nyavu Mnyarwanda JAQUES TUYISENGE na kumtoa kwa mkopo star wao kipenzi Carlos Stenio Fernandes do Carmo CARLINHOS. Awali Yanga ilidaiwa kumtaka TUYISENGE aliyekipiga APR ya Rwanda kwenye dirisha kubwa. Wakati huo alikuwa ametoka kusitisha mkataba wake na Petro de Luanda ya Angola, lakini dili hilo liliweza kushindikana na wababe hao wa Jangwani wakamshusha Michael Sarpong. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo Champion Jumamosi imezipata kutoka kwa mmoja wa mabosi ambao wanasimamia usajili pale Yanga, ni kuwa wameamua kurejea tena na kujaribu kumsajili TUYISENGE ambaye ni rafiki wa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere ambaye walicheza pamoja Gor Mahia ya Kenya. Chanzo hicho kiliongeza kuwa tayari viongozi wameanza mchakato wa kuwasiliana na APR ili waweze kupewa TUYISENGE ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market mkataba wake unaisha Juni 30, 2022. Inadaiwa kuwa kama wakifanikisha dili hilo haraka kwenye usajili huu wa dirisha dogo uliofunguliwa Disemba 16, atakuja kuchukua nafasi ya CARLINHOS ambaye watamuuza kwa mkopo. Tayari tumewasiliana na viongozi wa APR na kama watakubaliana na ofa yetu kwa TUYISENGE, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuachana na CARLINHOS ambaye tutamuuza kwa mkopo ili tuweze kupata striker mwenye uwezo wa kupambana kama ilivyo kwake JAQUES TUYISENGE. Msimu huu tunatakiwa kupata ubingwa, hivyo tunaweka nguvu kubwa katika kuhakikisha tunapata mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga kama TUYISENGE. Hivyo muda si mrefu tutajua matokeo ya ofa yetu hivyo kutoka kwa APR, kilisema chanzo hicho. CARLINHOS ambaye amejiunga na Yanga akitokea GD Interclub ya nchini kwao Angola, mpaka sasa amefanikiwa kufunga magoli mawili na asisti mbili kwenye ligi kuu, muda mwingi akiutumia nje ya uwanja kutokana na majeraha ya mara kwa mara. Alipotafutwa ofisa habari wa Yanga Sports Club Hassan Bumbuli azungumzie ishu hiyo, alisema kwa sasa tupo kidijitali na mambo yetu ya usajili tunaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii na sio sehemu nyingine. Hiyo ni habari kuhusiana na usajili wa mchezaji wa kimataifa kutokea nchi ya Rwanda JAQUES TUYISENGE. Unaambia kwamba huyu jamaa ni rafiki wa nyavu. Nadhani watu wengi wanamfahamu. Ametumikia klabu mbalimbali zikiwemo klabu ambazo zinapatikana Angola, lakini pia na Gor Mahia ya Kenya ambapo alikuwa akikipiga na Meddie Kagere ambaye Meddie Kagere alitoka timu hiyo ya Gor Mahia ya Kenya na kujiunga na Simba. Nadhani hadi hivi sasa ni kwamba Meddie Kagere ndo top scorer wa misimu miwili mfululizo. Huku pia tukiangalia na JAQUES TUYISENGE ni miongoni mwa mastrika ambao ni hatari kabisa, lakini pia anatumikia timu yake ya taifa ya nchini Rwanda. So Yanga wanaona kama Simba wana Kagere, wao wanataka wampate JAQUES TUYISENGE kwa hudi na uvumba, na ndio maana wanataka wamtoe nyota wao ambaye ni pendwa kabisa Jangwani anayefahamika kwa jina la Carlos Stenio Fernandes do Carmo CARLINHOS kwa mkopo ili waweze kupata nafasi ya kumpata mshambuliaji mwingine wa kimataifa ambaye ni JAQUES TUYISENGE. Je, unazungumziaje usajili wa JAQUES TUYISENGE ndani ya Yanga? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.